Tanzania ni kubwa mno. Ninyi ndugu zangu wana Kariakoo, leo madaktari wa Kigoma, leo wewe unatoka hapa kwenda kutibiwa, nao mkakuta wamegoma, mkakuta nao wametumia akili kama za kwetu, nini kitakachotokea?
Maafa.
Kwa mimi kwa kinywa changu bado naamini kwamba duka hili sio sawa na hospitali. Mtu wa hospitali angeweza kugoma, ingekuwa pengine ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni vitendo vya kutumia tu busara. Moja, nimekuja hapa kuangalia. Jambo la kwanza nataka niwathibitishie, aliyekubali kufungua afungue, na yule ambaye atamletea mkwala mtu yoyote yule aliyekubali kufungua, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya nani? Hapo ndipo nitakapoonesha shoo nzima, kwa sababu mtu anakubali kufungua, wewe unakuja unamletea mkwala, mimi nitakuchimba mkwala na hutaamka tena. Na hili naomba niwaeleze ndugu zangu wana Kariakoo, utoto ukizidi hatuwezi kufikia hapo. Kwa mimi cha kwanza ninachopita hapa ni kuambia hongereni, asanteni mliokubali, na nyinyi ambao mmeendelea kufunga na wathibitishia kwamba nitazilinda biashara zenu, wala hakuna mwizi atakayeiba. Mkitaka kufunga kwa mwezi sawa, wakati sisi tunaendelea kushughulikia yale mlioyapeleka. Mmenielewa ndugu zangu eh? Biashara sio siasa. Leo hii jioni utagundua kuna hasara imeingia. Leo hii jioni, wala usubiri kesho wala kesho kutwa. Siasa huwezi kuigundua hasara zake. Lakini kama huu ndio mchezo, Tanzania ni kubwa sana. Tanzania ina mikoa 26. Ukienda Zanzibar kote kwa biashara zinafanya kazi. Ukienda hii Dar es Salaam ni kubwa mno. Hatuwezi kuishi maisha haya kila mara. Na mimi nikisema mkuu wa mkoa, hebu nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaishi hapa Kariakoo? Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali pema. Kwa mimi cha kwanza nimekuja kusema asanteni sana. Na mimi ndio mkuu wa mkoa, napita huko kote kuambia waliofungua hongereni, na hakuna mtu yoyote atakayewasumbueni. Lakini yale yote ambayo mmeyapeleka kama ni bungeni, yote yanaendelea kushughulikiwa. Sasa hebu niwaulize swali ndugu zangu. Ikitokea mambo hayo yakachukua pengine mwezi mmoja, na mimi nikasema askari wangu wote watalinda eneo hili, hakuna mtu tena kufungua duka mpaka atakaposuluhisha kwa mwezi mmoja, itakuwa sawa sio sawa? Biashara sio siasa. Leo hii jioni utagundua kuna hasara imeingia. Leo hii jioni, wala usubiri kesho wala kesho kutwa. Siasa huwezi kuigundua hasara zake. Lakini kama huu ndio mchezo, Tanzania ni kubwa sana. Tanzania ina mikoa 26. Ukienda Zanzibar kote kwa biashara zinafanya kazi. Ukienda hii Dar es Salaam ni kubwa mno. Hatuwezi kuishi maisha haya kila mara. Na mimi nikisema mkuu wa mkoa, hebu nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaishi hapa Kariakoo? Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali pema. Kwa mimi cha kwanza nimekuja kusema asanteni sana. Na mimi ndio mkuu wa mkoa, napita huko kote kuambia waliofungua hongereni, na hakuna mtu yoyote atakayewasumbueni. Lakini yale yote ambayo mmeyapeleka kama ni bungeni, yote yanaendelea kushughulikiwa. Sasa hebu niwaulize swali ndugu zangu. Ikitokea mambo hayo yakachukua pengine mwezi mmoja, na mimi nikasema askari wangu wote watalinda eneo hili, hakuna mtu tena kufungua duka mpaka atakaposuluhisha kwa mwezi mmoja, itakuwa sawa sio sawa? Anye sementi itakuwa sawa sio sawa? Nyie mnafikiri mimi nikiamua kutupa vikosi hapa vilinde maduka yote, kuna mtu atainama kufungua hapa? Eh? Kuna mtu atainama hapa? Mimi nikisema nianzishe vita masaa mawili hapa. Kwa hiyo lazima katika biashara tuwe na uvumilivu ambao tunaweza ukatufikisha tukaishi salama kuliko tulivyokuwa jana. Tanzania hii ni ya kwetu sote. Mheshimiwa Rais wetu anahangaika kwa namna ambayo anahangaika, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na hapa nipo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Sioni sababu ya vurugu hata kidogo, na ndio maana mimi nimekuja. Hamjafanya fujo, lakini kufunga duka bado naweza. Mtu mwingine nimemuuliza, anasema mimi nimefunga leo, tumbo langu linaniuma kidogo, au sio bwana? Mwingine anasema bwana, mimi nimefunga na mgonjwa hospitali. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo mimi ninachowaombea basi tuendelee hivi tulivyo kwa amani hii hii, wakati mambo yenu yanaendelea kufanyaje kushughulikiwa. Lakini wale waliofungua, tafadhali tafadhali tafadhali, wala msiwabuguzi.
Wale waliofanyaje? Waliofungua. Kila mmoja na mkopo wake benki, kila mmoja alitoa kijijini kivyake, kila mmoja amekuja hapa kivyake. Kamwe mdomo wa mtu mmoja usimponze mtu mwingine. Mmenielewa ndugu zangu? Wana Kariakoo vijana, mmenielewa? Na nyinyi ni vijana kama mimi, na mimi kesho nikiondoka kwenye ukuu wa mkoa tutakuja kuganga pamoja hapa. Uongo kweli? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kukusurubisha wewe hata kidogo. Lazima anachokiangalia hapa ni kwamba wewe uishi kwa amani na mimi niwe na amani, wewe ufanye biashara zako, na kama mmefunga kwa ridhaa nzuri, basi ujue kuna watu kule magodauni yako wazi yanaendelea kupakia mizigo, lakini hapa duka limefanyaje? Wewe mwenzangu na kimeza hapa unamuiga mwenzako mwenye godauni. Usiku biashara zinafungwa kule, wewe hakuna ulichokifunga hapa. Sasa mimi hayo sitaki kuwashawishi, lakini pimeni wenyewe kwenye bongo zenu, kwenye akili zenu. Wafanyabiashara wapo wa aina kadhaa nyingi sana. Wapo walioshiba, wapo wakati, wapo wachanga. Biashara hizi mkiigana, kuna mwingine ataanza kujuta leo leo, mwingine atajuta kesho, mwingine atajuta baada ya mwezi mmoja. Ni kweli kabisa mnaweza kuwa mna changamoto nyingi sana, lakini changamoto zipo zingine za kisheria na taratibu ambazo huwezi asubuhi na mapema ukazisuluhisha, haiwezekani. Lakini sio kweli kwamba mfanyabiashara hapati kabisa faida. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kupima tu mwenyewe akilini